Shingo. Shingo ya rais imeingia ndani. Kumbe Gachagua alikuwa na ukweli, Gachagua. Gachagua alikuwa anasema ukweli. Lakini His Excellency Babu Owino pia amekataa. Ati hizo maneno ni mbaya mbaya. His Excellency Babu Owino, President to be 2032. Wachana Rais William Samoei Ruto na mtu yake ya mikono Rigathi Gachagua waendelee. Unajua mimi wakiendelea hivyo wakivurutana vurutana hivyo, rais ako na ukweli zake, anasema ukweli. Na Gachagua pia anasema ukweli. Gachagua huyu wa Mjoro pia anasema ukweli, rais pia anasema ukweli. Sasa Gachagua anasema rais amekonda mpaka shingo nini, masikio yake imepanda juu, masikio na shingo imeingia ndani. Yeah, lakini ukiangalia si ni ukweli? Ni ukweli, ukweli kwa hapo. Na wale majamaa pia si umeona wamenononona, wana pupupupu tu. Wengine hawana mabibi, wengine wameiba shamba ya NYS. Si rais anasema ukweli? Anasema mwingine amekaa kwa ministry ya government miaka 50 na haja kama barabara ya kwenda kwake, yeye ndiye ataenda kumtengenezea. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Mwingine amesema ameiba hadi mali ya brother yake, ameacha watoto ya brother yake na njaa, ameiba pesa yote anakula huku Nairobi na hana bibi, yeye ni national bachelor. Si ni kweli? Akisema ati Matiang'i akona tumbo kubwa na anataka kupasua shati yenye amevaa na kichwa yake kubwa, si ni kweli? Rais anasema kweli. Akasema Gachagua pia, Gachagua amesema mwingine pia ameenda akadunga dunga wasichana mimba, wakadunga dunga wasichana wadogo wadogo mimba na akaua wengine. Si ni kweli? Rais asema uongo. Gachagua pia amesema rais ameiba iba, ameiba iba, ameiba iba kila mahali. Manyanga ziko hapa pipeline zinapiga piga kelele ni ya kijana yake. Si ni kweli? Si Gachagua ndiye amesema, sio sisi. Gachagua ndiye amesema hiyo maneno. Amesema rais ameinvest kila mahali. Ameinvest Turuku kuiba iba kuiba iba. Ni Gachagua, sio sisi tunasema. Hizi maneno zote ni za Gachagua. Sasa mimi wakiendelea hivyo, mimi nitakuwa na supervise mambo yao, na supervise. Juu mimi najua Babu Owino wewe utakuwa president 2032. Sasa wewe Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Babu Owino, William Samoei Ruto, His Excellency Gachagua, mtu mmoja wenu atoe tu roho yake, atoe tu aofe tu, aamue tu anibaie mimi pikipiki ya town service hapa na pale, ndio hii kazi itakuwa rahisi. Mkinibaia pikipiki ndio nitaangalia venye hii mambo yenu inaendelea. Nafanya naye town service, nabeba naye hawa wasichana warembo warembo Nairobi, wa mama warembo warembo, na wapeleka kazi zao kazi zao. Alafu bibi yangu pia anapata pesa ya omena hapo, anafanya naye capital yake, eh? Na nyinyi naangalia mambo yenu, hii mambo imekuwa ngumu. Sasa His Excellency Babu Owino, naona unateta zaidi, unasema ati wafai kuongelea hiyo maneno ni nini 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 nini, ati rais anaongea vibaya. Rais, you are not expecting rais to behave like that. No, Babu Owino, rais ako na kweli, Gachagua pia ako na kweli. Gachagua ako na kweli yake, rais ako na kweli yake. Wacha waongee. Wacha waongee ndio tujue kweli. Babu Owino, please. Please Babu Owino. Please Babu Owino, wacha waongee. Wacha waongee. Wacha waongee. Wacha tu waongee. Usiharibu. Usiharibu please. Usiharibu, wacha tu waongee. Wewe saa hii tafuta tu governor Nairobi, alafu 2032 tafuta president tutapea wewe. Mheshimiwa. Mheshimiwa utapea wewe, wewe usikuwe na maneno mingi. Wewe usikuwe na maneno mingi mheshimiwa. Usikuwe na maneno mingi. Wacha tu na hao wapelekane wakipelekana. Si shingo imeingia imechibo chibo imeingia ndani. Shingo. Shingo ya rais imeingia ndani. Wacha tu, wacha tu. Mheshimiwa Babu Owino, wachana na hii maneno. Usiingilie story hujui. Wewe concentrate na siasa yako ya Nairobi ya 20 2027 na 2032. Wacha Gachagua, Matiang'i, Eugene Wamalwa, National Bachelor, Kalonzo wapambane na rais. Na rais pia arushiane na hawa watu. Wacha tu, wacha wapelekane. Wacha wapelekane. Babu Owino, wacha wapelekane. Wewe usiingilie kitu hujui. Usiingilie. Wakisema rais amekonda ni ukweli amekonda, hata wewe unaona. Na rais pia amesema anapunguza kukula. Anapunguza weight yake, hataki kukula, anatumia akili. Rais amesema. Gachagua akisema rais ameiba, ameiba iba. Ameiba iba kila mahali. Gachagua ndiye anasema, sio mimi Gachagua. Rais ameiba iba, ameiba iba, ameiba iba. Kila sekta ya hii nchi ameiba kila mahali. Ni Gachagua. Sasa hiyo naye Gachagua atakuja akiclarify ukweli. Yeye ndiye atakuja sema. Sisi ni watumwa, tumetumwa na Mungu tumwambie watu venye Gachagua anasema na venye rais anasema. Sisi ni watumwa. Sisi hakuna makosa tumefanya. Sisi tumetumwa. Rais saa hii naona shingo yake imechimbo chimbo imeingia ndani kidogo. Shingo ya rais, shingo yake imeingia ingia.
Shingo yake imeingia. Gachagua pia anakuanga na koti kubwa, koti yake anakuanga na koti kubwa. Koti ya Gachagua hiyo koti kubwa. Hiyo koti yake kubwa hiyo. Sasa ni hiyo tu, mambo ni mdogo mdogo na mina hii na mina hii na mina hii. Soprano bado anapumzika kidogo Soprano. Gachagua atarudi kwa Soprano baadaye, sio sahi. Sahi bado anapambana na rais. Tunataka kujua ukweli yote. Ndio tujue nani ndio anasema ukweli zaidi, nani? Ni rais ama ni Gachagua? Na ukiona wanaongea hivyo, lazima utapata kuna mmoja ameokoka. Aidha Gachagua ameokoka ama rais ameokoka. Sasa wacha tu wapambane, Babu Owino, wacha tu wapambane. Please, mimi nakuomba. Please, wacha tu wapambane. Wacha tu. Usiingilie wewe, wacha tu. Ukiingilia utakuwa mtu mbaya. Usiingilie. Wachana tu wapelekane kupelekana. Wapelekane kabisa kabisa, asubuhi, mchana, jioni, usiku, saa ngapi, wakipanda juu ya magari, wacha waporomoke, wapate microphone waporomoke. Wacha waporomoke. Wakiamuka, wacha waporomoke. Wakienda kukojoa, wakienda kulala, wacha waporomoke. Sisi tujue ukweli. Si saa hii ni wakati wa kampeni wa sasa. Rais akiporomoka Western, Gachagua anaporomoka huko Nyeri, ama anaporomoka Nairobi ama Mombasa ama Githurai 45. Wacha waporomoke kila mahali. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Wacha waporomoke. Hiyo imeenda ngapi?